Kutokana na maboresho ya mtaala wa elimu Tanzania, Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania TET imeendelea na mchakato wa kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu wa shule za msingi na sekondari. Mafunzo haya yamelenga shule za umma na binafsi kwa lengo la kuwajengea walimu uelewa na masuala yote yaliyoboreshwa katika mtaala wa elimu.
Mango green, mango yellow. Mango green, mango yellow. One for me and one for you. One for me and one for you. Two for me and two for you. Two for me and two for you. Three for me and three for you. Three for me and three for you. Four for me and four for you. Four for me and four for you. Five for me and five for you. Five.
Haya yametolewa kwa walimu wa somo la sayansi kwa darasa la 4, mafunzo ya coding, somo la lugha kwa walimu wa darasa la kwanza, pamoja na elimu ya biashara, somo ambalo limesukwa upya na kuwa somo la lazima kwa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4, yakichagizwa na wadau wa elimu wakiwemo Educate pamoja na Jollyphonics.
Serikali imeendelea kuipatia Taasisi ya Elimu Tanzania fedha za kutosha kutekeleza majukumu yetu, hususan majukumu yanayohusiana na utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Tumeendelea kupokea fedha za kuandika vitabu, kuchapa na kuvisambaza, lakini pia kwa mwaka huu wa fedha kwa upande wa mafunzo tumepokea takriban shilingi bilioni 9 na milioni 900 kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na shule za sekondari. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaelewa maboresho yote yaliyofanyika kwenye mtaala na wanaweza kutekeleza kwa usahihi. Sasa kwa ngazi ya elimu ya msingi tumejikita kutoa mafunzo kwa walimu wanaofundisha sayansi na wale wanaofundisha Kiingereza. Na kwa ngazi ya elimu ya sekondari tutatoa mafunzo haya kwa walimu wanaofundisha somo jipya la elimu ya biashara ambalo ni somo la lazima kwa wanafunzi wote wa sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, mkondo wa jumla na mkondo wa amali.
Kwa kuhakikisha mafunzo haya yanafanyika kwa usahihi kama ilivyokusudiwa na serikali ya awamu ya 6, Taasisi ya Elimu Tanzania TET kwa kushirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali iliendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu katika mikoa tofauti ya Tanzania ili kutekeleza maboresho katika sekta ya elimu pamoja na mtaala.
Habari, naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania kwa sasa iko mkoani Dodoma. Tuko mkoani Dodoma kwa lengo la kutoa mafunzo kwa walimu wa ngazi mbalimbali. Mafunzo haya yatakuwa endelevu, lengo kuhakikisha walimu wote wanakuwa mahiri katika kuhakikisha kurahisisha zile mbinu za ufundishaji kwa wanafunzi na wanafunzi wawe na uelewa mzuri kuhusiana na masomo ambayo wanapata kwa walimu wao. Kwa taarifa na dondoo mbalimbali zinazohusiana na Taasisi ya Elimu Tanzania, endelea kuwa nasi TET Soma Kwanza TV, tuendelee kukuhabarisha.
Kwanza tulianza kwanza na kujulishana maeneo muhimu ya programu yetu ambayo itatumika kwenye kufanya usimbuaji, si ndio jamani? Ambapo tuliyaona maeneo mangapi makuu? Matano. Eneo la kwanza tulisema ni la blocks, si ndio? Eneo la pili coding area. Eneo la tatu ambalo tuliligusa stage. Eneo la nne, eneo la tano. Ehe. Baada ya hapo tukazungumzia mambo mengine, lakini mojawapo likiwa kwenye kumuweka muhusika, si ndio, na kumuondoa muhusika, si ndio jamani? Baada ya hapo tulienda kwenye backdrop, tukasema hii ni mandhari kwenye lile jambo ambalo unalifanyia kazi. Tukajifunza jinsi ya kuweka hiyo mandhari yako, pia tukajifunza namna ya kutoa mandhari.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kwa ajili ya kutuletea mafunzo ya coding, kwa Kiswahili tunasema usimbuaji. Mafunzo haya yametokana na Mabadiliko ya mitaala ambayo imetokea mwaka jana kwa darasa la tatu, na mafunzo haya yamelenga kutusaidia sisi walimu katika kuwawezesha wanafunzi wetu kuweza kuelewa vizuri zile mada zote ambazo zimeainishwa katika mitaala yao. Na kama tunavyofahamu, tunawafundisha watoto ambao ni kizazi kipya, na tunaelewa kwamba watoto wa kizazi kipya wanafahamu vitu vingi, na sisi pia tunatakiwa tuwafundishe vile vitu ambavyo vinaendana na matakwa ya karne hii.
Mafunzo yatatusaidia sana kwa sababu kulikuwa kuna syllabus mpya au mtaala mpya ambao umeboreshwa na kuna vitu vingi vipya ambavyo vimeongezwa, kwa mfano issue ya coding au usimbuaji tunasema, ambacho walimu wengi tulikuwa hatupo vizuri kwenye hilo. Kwa mafunzo bila shaka yatasaidia sana kwa sababu ni vitu vingi vimeongezwa na vimeboreshwa kutoka kwenye mtaala uliopita kulingana na matakwa ya sayansi na teknolojia ya sasa.
Nikiwa kama mwalimu, kuna mbinu tofauti tofauti ambazo huwa tunazitumia kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaelewa somo husika. Zile njia ndizo ambazo pia ninazitumia katika kufundisha walimu kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekidhamiria kukipata wanakipata. Tukitumia kwanza njia ya kumfanya mwanafunzi kwamba yeye ndo chanzo cha maarifa. Hatuwachukulia walimu kwamba hawajui kitu chochote, tunajua kwamba kuna kitu wanakijua, uelewa fulani wanao. Sasa sisi tunaanzia pale kwamba maarifa tuyatoe kwao, alafu tushirikiane wote tuweze kufikia hiyo, kufundisha hiyo dhana ya usimbuaji ama kwa Kiingereza tunaita coding.
Mara program itakapoanza kurun, kitu ambacho kitakuwa kinaonekana pale ni kwamba user ataona swali ambalo linahusiana na mathematical operation. Baada ya hapo, user atahitaji kuingiza input kujibu lile swali. Ikiwa jibu ni sahihi kulingana na mfumo jinsi unavyoelewa, basi kuna ka action ambacho katatokea. Kwanza tutapata ka ujumbe kwenye screen kana pop up kama ka screen message kanasema kwamba very good. Lakini kama user baada ya kupata ile message ya very good, pia atapata makofi kama kumpongeza. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba sasa hivi inatuuliza 12 jumlisha 37. Ningeomba nyinyi tujibu, mmoja ajibu, niandike 40. Haya, nitaweka hapa 49. Baada hapo nadhani tunaona pale ujumbe, lakini pia tunasikia makofi kutoka kwa mfumo kwamba mfumo umempongeza. Nafuata swali jingine. Let's say tunaweka jibu la uongo, tutaweka 40 ambayo tunajua hilo jibu sio sahihi. Tuone action inafuata ni action ipi. Kwa hiyo tutaambia oops, try again, lakini pia na kaujumbe hapo. Nadhani tunaenda hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tena inafuata swali jingine na utaona pia maswali yanabadilika. Inakuja 42 jumlisha 8 ambayo jibu sasa ni 50.
Mbali na mafunzo hayo ya coding kwa walimu wa darasa la 4 mkoani Dodoma, mafunzo haya pia yamefanyika mkoani Singida, wilaya ya Manyoni, kwa walimu wa darasa la 4 sayansi kwa mafunzo ya coding.
Mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV, bado uko nami Jamila Mbaruk. Bado tuko Singida, wilaya ya Manyoni, katika kituo cha Tambukareli. Hii ni shule ya Tambukareli ambako mafunzo ya kwa walimu wa science yanaendelea. Mafunzo haya yamelenga zaidi hususan eneo la coding, na lengo kuu la mafunzo haya kuhakikisha walimu wanakuwa na mbinu mbalimbali za kuweza kuwafundisha wanafunzi na kuweza kuelewa mafunzo haya kwa ufasaha zaidi. Endelea kuwa nami Jamila Mbaruk, tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na mafunzo haya yanayoendelea Tanzania nzima.
Haya mafunzo yamefanyika katika halmashauri yetu, yalikuwa na vituo vinne. Kulikuwa na kituo cha Tambukareli, kulikuwa na kituo cha Lusilile, kulikuwa na kituo cha Solia na kituo cha Nkonko.
Lakini imejumuisha walimu 93 ambazo ni shule 93. Walimu wa kike ni 22 na walimu wa kiume 71 ambao wamefanya jumla ya walimu 93.
Tumeweza kutengeneza school bus ambaye kutokana na program ya coding tumeweza kuicommand gari yetu kwamba iweze kumove kwenda mbele hatua kadhaa, lakini pia iweze kumove kwenda nyuma hatua kadhaa. Hii tunaweza tukatumia keyboard button za right na left. Nikisharuhusu hapa when flag is clicked, nina uwezo sasa kucommand school bus iweze kwenda mbele. Tukaweza kuona tunaweza tusiamue kutumia hizi keyboard button, tukaseti namna school bus ikaweza kwenda yenyewe basi kwa kutumia keyboard button. Tukawa tumetumia coding program tukaweza kuicommand gari yetu. Kwa hiyo tukiruhusu iweze kwenda, tunaweza kuona inavyojongea taratibu yenyewe kwa kutumia hizi program tulizojifunza leo.
Kwa kweli kabisa nianze na shukurani zangu kwa Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kutuwezesha sisi walimu wa darasa la 4 kwenye mada ya mwisho ambayo ni computer coding. Kwa mafunzo haya tumepata hapa Tambukareli, tunaanza kuyatekeleza vizuri na ile mada tunaenda kufundisha vizuri, na wanafunzi watafaidika sana kwa kusoma kwa vitendo, kwa picha na kwa sauti.
Mategemeo yetu ambayo tunatarajia kuona kutoka kwa walimu ambao tumewapa haya mafunzo kwa watoto wetu, tunataka tuone matokeo katika ufaulu kwanza wa somo lenyewe katika mitihani, na pia tukiwa na kizazi ambacho kinaendana na mabadiliko ya teknolojia katika kutumia teknolojia katika maisha yao, kwa sababu msemo wetu mkubwa au salamu zetu kubwa ambazo tunazo katika somo hili, tunasema kwamba coding ni maisha.
Tumechopeka matumizi ya TEHAMA na teknolojia nyingine katika ufundishaji na ujifunzaji wa masomo yote kuanzia ngazi ya elimu ya awali. Kwa hiyo katika stadi hii lengo letu tunataka mwalimu katika kila anachofundisha kuanzia elimu ya awali achopeke matumizi ya TEHAMA. Lakini mahususi zaidi tumeanzisha ufundishaji wa programming na coding katika somo la sayansi kuanzia darasa la tatu. Lengo letu basi ni kuhakikisha kwamba walimu mnauelewa vyema mtaala, mnaenda kutekeleza inavyokusudiwa na wanafunzi wetu wanahitimu na umahiri unaokusudiwa. Kwa kusema hayo basi, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo ya walimu wa shule za msingi Tanzania bara ambayo yametolewa kwa walimu takribani 25,000 yamehairishwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mafunzo haya ya walimu hayakuishia Singida tu, bali yaliendelea pia katika mkoa wa Tabora, huku jopo la wakufunzi likiendelea kutoa mafunzo ya elimu ya biashara kwa walimu ajira mpya.
Mtazamaji wa Teso Makwanza TV, kwa sasa Taasisi ya Elimu Tanzania iko mkoani Tabora. Iko mkoani Tabora kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wa ajira mpya katika somo la elimu ya biashara. Mafunzo haya yatafanyika kwa muda wa siku 3. Lengo la mafunzo haya kwa wanafunzi kuhakikisha elimu ya Tanzania inaendelea kuwa bora, lakini pia kuwawezesha wanafunzi hawa mara wanapomaliza masomo yao waweze kujiajiri, na hili litasaidia kuleta tija na maslahi kwa taifa. Endelea kuwa nasi, tuendelee kukuhabarisha. Karibuni.
Sisi ni nani jamaa? Sisi Changamke. Sisi ni nani jamaa? Sisi Raisi, Waziri Mkuu, Waziri, Kamishna, Mkoa, Nakea, Educate, Chuo, Walimu na kata. Sisi.
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni jumla ya walimu wa ajira mpya 536 kati ya walimu 1571 walioajiriwa mwaka huu kwa ajili ya kufundisha somo la elimu ya biashara, yani business studies, katika shule za sekondari zilizopo katika mikoa ya Tabora, Geita, Rukwa, Kigoma, Katavi, Mwanza na Kagera. Walimu hawa ni sehemu ya awamu ya kwanza mafunzo haya. Awamu nyingine mbili za mafunzo zitafanyika katika mikoa iliyotajwa hapo awali. Ndugu mgeni rasmi, hafla hii ni yako. Basi mimi nisiwe msemaji sana, ila naomba nimalizie kwa kukushukuru tena wewe mwenyewe binafsi kwa kutenga muda kuja kufungua mafunzo haya. Lakini pia kwa nafasi ya pekee ninawashukuru sana shirika lisilo la kiserikali la Educate ambalo limeendelea kushirikiana na serikali kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania katika kufadhili uandishi wa vitabu vya elimu ya biashara pamoja na kugharamia sehemu ya utoaji wa mafunzo haya. Kwa nafasi hii na kwa heshima kubwa, naomba sana tuwapigie makofi Educate. Basi kwa nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima ninaomba sana nikukaribishe ili uzungumze na hadhira hii na hatimaye uweze kufungua mafunzo yetu haya ya walimu wapya walioajiriwa kufundisha somo la elimu ya biashara kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu sana.